Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu leo, na leo nitazungumzia kisa cha Hana mamake Mariam binti Imran alayhi salam na utiifu wake kwa Mola wake. Dada zangu katika iman, Hana bin Faaqudh alikuwa mke wa Imran alayhi salam, ambaye kwamba wote wawili hakika wametajwa ndani ya Quran katika Surat Al-Imran, na inasemekana kwamba alikuwa huyu Hana alayhi salam alikuwa hakujaliwa yani kupata watoto, na kwamba siku moja aliona ndege akimlisha kinda chake. Alipoona hivyo akatamani sana kupata mtoto, akaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia dua yake, akashika mimba, akaweka nadhir kumfanya mwanawe awe mwenye kumakinika katika ibada na kuihudumia Baitul Maqdis, yani msikiti wa Aqsa ambao kwamba uko Palestine. Dada zangu katika imani, hivyo alipotambua kwamba amekwisha beba mimba akaweka nadhiri hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika Surat Al-Imran aya ya 35, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Pale aliposema mke wa Imran, Rabbu wangu, hakika mimi nimeweka nadhiri kwako kilichomo yani katika tumbo langu kuwa ni wakfu kukutumikia, basi nitakabalie. Hakika wewe ni mwenye kusikia yote na ni mjuzi wa yote. Dada zangu katika imani, kwa maana wewe unasikia dua yangu na unatambua nia yangu. Mama yake Maryam Hana alayhi salam hakujua kama atajaliwa mtoto wa kiume au wa kike. Alipojifungua mtoto wa kike aliona kwamba mwanamke sio kama mwanaume, kwa kukusudia yani katika kujifunga na ibada msikitini. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 36, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Basi alipomzaa akasema, Rabbu wangu, hakika mimi nimezaa mwanamke na Allah anajua zaidi alichokizaa, na mwanamume si kama mwanamke, nami nimemwita Maryam, nami namkinga kwako na dhuria wake, yani na kizazi chake, kutokana na sheitani aliyetokomezwa mbali na kulaaniwa. Dada zangu katika imani, maana ya Maryam ni mtumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hiyo, dada zangu katika imani, inathibitisha kuruhusiwa kumpa mtoto jina nzuri siku ile ile anayozaliwa, kama ambavyo imethibiti kumpa mtoto jina nzuri siku ya saba wakati wa kumfanyia nini, akika. Na vile vile ni dhahiri, yani ni wazi katika aya hii kwamba hii ilikuwa pia ni sheria ya watu waliokuwa kabla yetu, na pia iko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, wulida li lailata walad samaituhu biism abi Ibrahim, yani usiku huu mtoto wa kiume amezaliwa kwangu na nimemwita jina la baba yangu Ibrahim. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, Kama aya ilivyomalizikia kwamba Hannah alayhi salam, mamake Maryam, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge mwanawe Maryam na sheitani. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia dua yake, na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, ma min mauludi yulad illa massahu shaitanu hina yulad fayastahila sarikhan min massihi iyahu illa Maryam wabnaha. Thumma yaqulu Abu Hurairata iqra'u in shi'tum wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuna kizazi chochote kinachozaliwa ila sheitani anakigusa kinapozaliwa, na mtoto huanza kulia kwa sababu ya kuguswa huko, isipokuwa Maryam na mtoto wake, yani Isa alayhi salam. Abu Huraira kisha akasema, someni mkipenda. Katika kuendelea na hadithi ile akasema Abu Huraira, someni mkipenda, nami namkinga kwako na dhuria zake, yani na kizazi chake, kutokana na sheitani aliyotokomezwa mbali na kulaaniwa. Kadhalika haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, Maryam akapelekwa msikitini kama ilivyokuwa nadhiri ya mamake. Maryam akapelekwa msikitini tokea utoto wake na akakulia huko, na mama yake Hannah alayhi salam akamtoa kama ni zawadi ya Baitul Maqdis. Baada ya kufariki babake Maryam, yani Imran, ambaye kwamba alikuwa ni imamu wa msikiti huo wa Baitul Maqdis, wale waliokuwa na jukumu la kuihudumia msikiti wa Baitul Maqdis waligombania kumlea Maryam. Walisema kwamba kwa vile ni mtoto wa Imran alayhi salam ambaye alikuwa ni imamu wao, basi ni jukumu lao kumlea. Dada zangu katika imani, Zakaria alayhi salam naye akadai kumlea Maryam, akasema nipeni mimi, kwani dadake mamake ni mke wangu. Wakasema kumwambia Zakaria alayhi salam, nyoyo zetu hazitopenda umlee wewe kwa sababu ni mtoto wa imamu wetu. Dada zangu katika imani, ikabidi wapige kura ya kutupa kalamu zao walizokuwa wakiandikia, yani kitabu cha Taurat katika mto wa Jordan, kwa sharti kwamba yule ambaye kalamu yake itaelea katika mto huo ndio atakayemlea Maryam. Dada zangu katika imani, walipozitupa kalamu zao zote zilizama isipokuwa ya Zakaria alayhi salam, ambaye pia naye alikuwa ni mwanachuoni wao au ni skola wao na pia ni mtume wa Allah subhana wa ta'ala. Dada zangu katika imani, basi alipozaliwa Maryam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala alikubali nadhiri ya mama yake ambaye ni Hannah alayhi salam, akamjalia kuwa na tabia njema. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Maryam kuwa na tabia njema na kupata elimu ya dini yake kutoka kwa Nabii Zakaria alayhi salam, hata akawa mtiifu mwenye uchamungu ya hali ya juu, na akapata sifa ya utiifu, na akawa ni miongoni mwa wanawake waliobora kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Musa al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kamula min ar-rijal kathirun walam yakmul min an-nisa'i illa Maryam binti Imrana wa Asiyatu mraatu Firaun. Yani kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wanaume wamepata ukamilifu na hawakukamilika wanawake ila Maryam bint Imran na Asia mke wa Firaun. Dada zangu katika iman, haya yamesimuliwa na wote isipokuwa Abu Daud.
Katika usemi wa nani? Katika usemi wa Bukhari. Dada zangu katika iman, takomea hapo kwa leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufuate mwendo wa mwanamke huyu alikuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hana alayhi salam, mamake Mariam, na tuwe tujibidishe katika kuomba dua sana, kuombea watoto wetu dua, na tumeona kuwa dua ya mama kwa hakika kwa watoto wake yani ni yenye kutakabaliwa ikiwa mama ataomba dua ile akiwa na nia sadiq, nia safi, ni dua ambayo kwamba ni yenye kutakabaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujibidishe kuombea watoto wetu dua ili wawe ni watoto wema na tuwakinge na sheitan aliyelaniwa kama alivyofanya mwanamke huyu mtukufu Hana alayhi salam, mamake Mariam. Shukran jazila wa barakallahu fikum.